Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Mimi leo niko na maneno machache na ni strong sana. Kwanza kabisa yenye naanza nayo, mimi nataka kuongea na hii serikali ya William Samoei Ruto. Nyinyi sasa mmeona kitendo yenye imefanyika na leo ndio baba amegundua. Baba akasema nyanyi aone kondole ama kondole. Sasa hiyo nyani aone kondole, baba alikuwa anamaanisha hivi: mmepewa wakati wa kutosha na kenye sasa inafanyika hakuna wala ni kurudi wapi kwa barabara tena. Akatumia taa mingine, devolution ililetwa na maandamano. Hiyo inamaanisha wakati mlipewa imetosha na saa imefika, hakuna kitu yote mmefanya, ile mazungumzo ikiendelea. Kazi yenu tu ni kuweka tu meno nje. Ha, wewe kiongozi mwenye hapo mwenye anatoka Rift Valley, meno yako ha, deputy yako penye mnatoka nayo meno ha, kazi imewashinda nyinyi. Mnagundua tu pombe ndio mbaya. Pombe unasema pombe ni mbaya kwa ofisi Gachagua, na kwako we ni Mcatholic unakula sacrament na unakula ile kitu inaitwa nini nini hilo wine. Device ni pombe. Sasa Gachagua, wakati imefika haja kutupima akili. Huwezi sema pombe itolewe na we ni Mcatholic mwenye anakunywa pombe every Sunday. Ama wine si pombe, wine si ni pombe. Sasa ukisema pombe itolewe, sisi tunakataa. Unajua watu wangapi wanakula na hiyo maneno ya pombe hii Kenya? Mabaa ngapi wameandika watu hii Kenya? Hiyo kwa hiyo kampuni ya pombe imeweka watu wangapi? Sasa hii sasa mmefanya kampuni ya Coke inatolewa hii Kenya. Kampuni ya Coke inapelekwa Tanzania. Hiyo kampuni ya Coke imeandika watu wengi, watu wangapi? Sasa wewe Gachagua, Kenya tu umekubakia kwa hiyo kiti yako tu ni meno yako tu ionekane tu wagwa. Kwani nani hana meno? Wewe Gachagua tunakuuliza nani hana meno? Si kila mtu ako na meno. Ruto mwenyewe aje kutupima akili. Ruto, wewe si mbaya. Wewe si mbaya, ni venye tu wewe ni mwizi, lakini wewe si mbaya. Tunakwambia William Samoei Ruto, wewe si mbaya. Kama si uwizi tu yenye uko nayo, wewe ni white kama pamba. Ni vile tu hii maneno ya wizi mimi sijui penye ulitolewa nayo. Wewe nasikia ulianza kuwa mwizi ukiwa mdogo, William Samoei Ruto. Hata pale kwa darasa venye ulikuwa unafanya mtihani, watu wanajua strategy ulikuwa unatumia kuandika ile karatasi ndogo hapo kwa mapaja yako, na hiyo inakusaidia hadi leo. Sasa William Samoei Ruto, kama si uwizi yenye uko nayo yenye tunakujua nao kama Wakenya, wewe ni mzuri tu, lakini wenye wamekusurround kazi yao ni kutoa meno nje na kurauka kwa ofisi saa 11. Ofisi gani inafunguliwa saa 11? Tunakwambia wakati ya maandamano, Gachagua alikuwa anafikiria hii kiti yake itaibwa. By 5 asharauka kwa ofisi na kazi naye imemshinda. Na hii ni ukweli kwa hii serikali, si tuseme tu ukweli. Gachagua, wewe unatoka kwa kina Moi, Ruto pia anatoka pale Rift Valley. Kabila moja iwezi kuwa kwa hii kiti. Hii kiti sasa lazima ikuwe balance. Na mioni tunakwambia. Na mwingine pia mmeweka kama security mwenye mnaweka nalinda hii Kenya. Ako na sauti ndogo, ukiongea sijui unafikiria ni paka mwenye ananyonya maziwa. Anajiita security. Analinda nani hii Kenya? Unalinda Kenya na sauti yako yenyewe haitishi. Unafikiria ni paka mwenye ananyonya maziwa. Alafu unajiita wewe ndio umesimamia hii Kenya. Na watu nao wanauliwa. Ukienda pale Somalia wanajeshi wanauliwa. Kazi imekushinda. Mimi nasema hivi. Baba, venye umesema nyani aone kondole. Hiyo kondole. Sema tu hivyo na ukalie hiyo maneno ya kondole hiyo. Kanyaga kondole ndio hao watu wajue hii kazi venye inaendelea si mzuri. Nyani angekuwa na hiyo kondole, iwezekani. Ndio mimi tunasema Baba Raila Amolo Odinga, tuko hapo nyuma yako na tunasimama na wewe imara. Bora tu usitu disappoint. Ebu mdaso nini najua, si ndio? Sawa. Naelewa. Naelewa venye maneno inaendelea.
Lakini itaisha kweli, si anaingia bado hapa.